Nasema acha niteremke huku chini. Huku nishaanza jikoroga. Ndapotea John, utapotea mwingine mwa Canada John. John utapotea. Rudia sasa utapotea. Sasa. Bana vitu. Acha kwanza nijiwaze. Niende hivi huku ama niende huku? Juu hapa sasa ndio kwenye wanasiasa mtu alipotelea. Batoto wanitafute wanikose, bibi anikose. Lakini najua jina ya hotel ni Travelodge. Ndaanza uliza, est-ce que je peux aller à l'hôtel? Est-ce que vous pouvez m'adresser là où se trouve? Kwa fanya practice in case nikipotea, baenda uliza, est-ce que kama kawaida, as you can see, kuna kibaridi asubuhi, lakini sasa ni asubuhi saa 3 asubuhi. Baridi bado ni nyingi, vidole vinaumia kweli kweli, lakini nimeamka tu asubuhi nikasema acha nifanye hii video kidogo tena. Mara nyingi huwa sielekei hii upande ya huku, naendaga the opposite side ya hapa mahali kwenye niko. Kama vile wengi mnataka nifike town niwaonyeshe maeneo nzuri nzuri, kama hizi, unaona? Ya, hizi zote ziko hapa town ya Trois Rivieres. Lakini kwa sababu bado mimi ni mgeni, lazima nitembee kwanza mahali karibu karibu, mahali kwenye naweza kufika na nijirudishe vizuri sana hotelini. Ndio maana niko natembea. So nateremka upande wa chini wa kuelekea upande wa Centre Ville ama town. Then from hapo tutajifunza mengine. So far nimetoa vidole kwa gloves, nasikia zinaanza kuuma sana. So acha nimalizie kwanza hapa, nirudishe vidole kwa gloves, afu tuendelee na kile ambacho tutakuwa tunakifanya. Poa sana. Endelea kukaa hapa hapa Leza TV. Nataka nikupeleke side nyingine huku tuone vitu vingine tofauti ambavyo vinapatikana upande mwingine wa vile ya Trois Rivieres. Yeah, sijui kwa nini simu yangu inanisumbua. Iko na rekodi na acha na rekodi na acha. Anyway, acha tujaribu tuone kama saa hii itafanya vizuri juu mikono imevaa hivi kama kawaida. Huwezi weza kutembea bila kuvalisha mikono yako hizi gloves hizi. Sasa zingine kugusa nazo simu inakuwa ngumu, lakini sasa sina cha kufanya. Unaona simu yenyewe iko baridi. Unafika mpaka mahali simu inakuwa baridi kabisa mpaka inakaa ni kama umeweka ndani ya frigo, inazimika. Ndio mimi nikasema tu leo lazima na mimi nitembee upande mwingine, unaona. Ni force force tu. Juu sasa nabakia naikala mnyumba kila siku wiki mzima. Depuis tulifika huku ni muhoteli tu, muhoteli tu kila siku. Wakitutoa wanatubeba kwa wanataka, wanaturudisha tena. Ema, mimi nakuwa kuku. Mbali nileta huku juu akanifungia mnyumba Mexico kuku. Yeah. Naona hii mkono hapa ya rouge mbele inanikumbusha ile siku nilishindwa kuvuka barabara. Kama mkono tena kanakuya hapa, hapa ni kwingine kwingine huko. Magari zinasimama. Mara hapa sita ngoya vya kubonyeza, fasi ya kubonyeza na kitu. Unaona kitu kajoni aka. Ndio anachora kwa mtu akutembea na mguu. Mara leo sibonyezi, naenda saa robo. Ile shinda wana hakuna. Ya leo tutapambana na hapa si kuna snow, unaona hiyo? Ona hii kushe ya snow. Ona. Ona hii kushe ya snow. Hapa manake kosa depuis winter ianze. Depuis winter ianze hawajawahi toa snow hapa kwa hii miti. Alafu unajua sasa hii snow inakaushaga majani. Unaona kisi miti yao iko. Sasa nilikuwa ningali Afrika, nilikuwa najiulizaga, mbona miti za Bulaya hazikuwagi na sante, hazina majani, hazina nini? Kumbe ni mwa hii periode ya snow. Kabla ya snow kuna ile periode inaitwa fall. Fall majani yote inaanguka kumiti, miti inabakia hivi. Miti haijakauka hata usifikiria sasa inakauka oh. Uanze kufikiria sasa ni kuni. Kuna ya makuni hapa bwana.
Hii miti iko hivi juu ya majani iliangukaga wakati wa snow, hakuna majani inaweza ota. Ngoja kuanzia mwezi wa 4 wa 5, saa ile summer inaanza, unaona, ama autumn, saa ile majani inaanza kumeamea kidogo, utaona gisi kutakuwa tu sawa, unaona, kutakuwa sawa, kutakuwa vere, hii miti yote tena tarudi na kuwa green. Utakuwa naelewa niko nachanga Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza juu watu wote wanielewe, kwa sababu niko na watu kutoka hizo mataifa zote. Kuna Wakongo hapa, kuna wa Tanzania, kuna ndugu zetu wa Kenya pia, lazima tuwaconsider na Kiswahili cha Kenya. Alafu utakumbuka mimi nimekaa Kenya miaka mingi sana, mi ni kama tu Mkenya. Huko kote tutakuja kutembea huko, unaona, kule kote tutaenda huko. Town ni kubwa sana, Trois Rivieres ni kubwa, iko na vitu za mingi sana za kuwaonyesha. Mimi niko na focus kwanza hii barabara ya kwenda town. Sema kama ndapotea nipotee, lakini niko mayele, niko mjanja mbaya sana. Natembea barabara straight kama Mr Bean. Hakuna kupiga kona kona. Juu huku kwenye niko saa hii sina hata network. Sijapata line ya simu ya huku. Niko natumia tu wifi ya hotel, na hapa kuna tereza hapa. Kama mtu akitembea vibaya anaweza anguka nayo na one leg. Hapa ni kutembea polepole hapa hapa, unaona? Hii ni snow ishakuwa saa kioo hapa chini. Imemelt sasa, iko na mwanga tu maji hapo. Ukitembea vibaya hapa, kama una viatu za mzuri, unaserereka tu, wanakuokotea mbele ya safari. Sasa mimi niko najaribu kufonse fonse huku, yaani najaribu kuingia ingia huku mambali mbali kidogo, nione mahali hapa ni fasi pa kukaa, ni kama ni bus station M4 bus. So anaandika hivi M4 bus. Haka ni kama ka stage, ni ka nyumba, sijui kama ndakaona vizuri kwa karibu. Aka kanyumba aka, na kuna kakiti mle ndani pale kakukalia hako pale, no. Pavillon Saint Arnaud, Saint Arnold, yani Pavillon Saint Arnold. Hapa ni kama kwa Wakatolika hapa. Nilipapita juzi nikienda bank, nikaona ni kama itakuwa kwa Catholic Church. Acha tufike huko mbele tuone. No. Na focus sana hii ngambo ya huku juu, side nyingine nikiweka kamera huku hatutaona kitu juu jua iko upande hiyo. Bado ni asubuhi, jua iko chini. Unaona itere hapa, hii ni kama park, lakini ni ya Catholic I think. Hiki kiwanja kyote huko. Wakatolika nao Wakatolika, Wakatolika kila mahali duniani. Wakatolika kila mahali duniani, mnachukuaga viwanja vikubwa vikubwa. Hapana bwana, hata kwetu kweli nilizaliwa kule kijijini kule kabisa, sehemu inaitwa sitataja village yangu hapa bwana. Mwana pajua apajue tu, mwenye apajui shauri yake, sitamwambia. Kule kwetu kweli nilizaliwaga, Wakatolika wako na land, yaani a piece of land yenyewe unaangalia mpaka unasema hapana. Mpaka tulikuwa tunajiuliza mbona nusu ya town yote ni ya Wakatolika? The same way huku, unaona, the same way huku kuko hivyo hivyo. Hii yote hii land yote kule kote unaona huko kote kule huku kote ni kwa Wakatolika. Inaitwa sijui Pavillon Saint Arnold ile pale. Pavillon Saint Arnaud. Arnaud ni French, English tunasema Arnold in English. Yeah. Quatre saisons d'activité pour tous les âges. Yani four season za activity kwa watu wa age zote, yani all ages. Sio watoto, hata watu wazima. Hii ni park ambayo wanakuja kucheza cheza hapa.
Hey, Plamedi na Chancel wakiona hapa wataniambia daddy to go to the park, to the playground. Wanapenda sana. Wanapenda sana watoto wangu kabisa. Nikasema hivi sasa hapa inakuwa mambo na maroundabout. So ona Maria Mtakatifu. Wakatolika wanamuitaga Maria Mtakatifu mama yake ya Mungu. Oro ni mwanadamu tu, sio mama yake ya Mungu. Mama yake ya Mungu wa wapi? Mungu hana mama. Alizaa Yesu tu, lakini kimamlaka Yesu mwenyewe ni mkubwa kuliko mama yake. Ile pale hapo. Unaona? Takia hiyo tabia tutaangalia siku nyingine. Nilikuwa nataka nitafute hizi manyumba hizi. Hizi ma estate, ma mansionette mahali watu wanaishi. Sasa hapa ni roundabout. Nikijipeleka peleka vibaya hapa na buyu, na ujinga nijaribu tu kwenda kwenda kisha naona barabara zinaenda. Naweza potea nishindwe kurudi mahali nilitoka. Sasa kumbe na hapa vidole vyangu vinawaka moto kabisa na baridi. Kumbe kenye mimi nitafanya hapa. Juu yako ndugu mtazamaji, ambaye unataka kuniingiza kwa shida ya kupotea, nipotee Canada na ningali mgeni sijafanya hata wiki, juu nikufurahishe wewe. Unaona huko. Si nikwambia kule kwa hapo kote ni kwa Catholic. Hizi zote hii yote ni yao hii. Hii yote ni land yao hii. Mpaka serikali ikawapatia hii roundabout wajenge hiyo monument ya Maria pale ndani. Lakini ni sawa tu. Alafu unajua huku ni kwa Wafaransa na Wakatolika sana wanakuwa wana dominate sana nchi za Kifaransa sana. Unaona? So mimi sitaki kupotea na wiki moja. Ningali mgeni sana, hata sijazoea huku Canada. Nianze potea kweli, mimi mnaona hiyo ni ungwana kweli, hiyo ni ungwana. Mtu apotee na siku yake ya kwanza. Hapa ndakuwa makini, ni roundabout. Lazima ni mark mahali kwenye nimetokea na niangalie kwenye naenda. Cha kwanza ni cross hapa. Kuna vya kuangalia oh, sijui nini na nini, ya kuangalia mambo mami bwenyezo, sibonyezi. Hizi ndio zinakaa residential houses. Unaona nyumba zetu tutakuwa tunaishi hapo mwake. Acha nisimame kwanza hapa tuongee ongee kidogo umbea. Niwaambie kaumbea kadogo. Unaona hata sisi tumefikia mahoteli. Na katika hiyo hoteli wako wanatuambia oh, nous cherchons l'appartement. Hiyo ni Kifaransa, yani tunawatafutia nyumba kwenye mtaishi. Mbaki kwanza hapa hotelini kutokana na hadi tutakapopata nyumba. Sasa nadhani ni hizi manyumba hizi. Nyumba tulikuwa zionanga tu kwa movie za majuu. Sasa leo niko hapa nasimama mbele ya hii nyumba ya majuu. Ziko nyumba za nguvu sana Afrika, watu wamejenga manyumba. Usianze niambia muhu ashafika kule Ulaya anaanza shangala manyumba, iko hajaona nyumba. Nishaona nyumba. Mimi mwenyewe nilikuwa naishi kwa mansionette 4 bedrooms. Hata mdogo yangu anaishi ndani mpaka saa isharo. Ako kwa 4 bedrooms. Lakini sasa huko za kule kwetu na za majuu. Ndio maana nimekuja hapa kwa papaka mwaka mfupi kanatokea nyuma yangu. Acha nikapishe kapite kwanza. Sige sema oh hey, sijui na nini. Ye ule. Ye ule. Ye ule, unaona. Hapana, ni mgeni, sisi wote tuko wageni huko. Wageni ndio mingine nchi ya wageni. Ndio maana nilikuwa nakwambia wewe endelea kunifuatilia tu Leza TV. Mimi niko na hivyo tu niko nakuonyesha ni buroho niko nakutia na wewe ukuwe na tamaa ya kuomba Mungu sana. Utamani na wewe ukuje. Tushasimama hapa sana. Tutembee kidogo, haiko hivyo. Sipendi kuwachokesha mimi na vitu mingi, mastori mingi mingi, lakini nilikuwa nasema tu hizi nyumba nilikuwa nazionaga kwa movie. Sasa leo na mimi niko nazipita pita hapo. Ndafilme kwenye simu itazimikia na njoo hapo hapo. Juu simu iko baridi hapa, maana yake utafikiri iko kwa fridge. Sasa hizi nyumba nakizipita pita karibu hivi sitaziona vizuri, nilikuwa natakiwa nipite ile side ya kule kwa Wakatolika. Hao Wakatolika nao wamechukua uwanja wote. Hawakuweka kaka barabara kadogo kama haka ka watu kutembelea ndani. Me nazitembea tembea tu karibu hizi manyumba. Na afu hakuna manani mafence. Sasa kule kwetu kuna kuwaga mafence. Unaona? Ya. So Siwezi zoom in ama ni zoom out juu nimekwambia navaa gloves. Lakini mbo nyumba zenyewe zinakaa za mzuri mzuri. Kama hapa wanaishi watu wawili, mmoja anaishi chini ama mwingine anaishi juu. Ama labda hapana. Hii inaweza kuwa ni ya mtu mmoja juu sioni staircase za nje. Ngoja niingie mkartie kama hata nikimbizia mshauri yao bwana. Acha niingie hapa mkartie. Yaani niingie mtaani sasa. Hapa niko katika mitaa, nyumba moja hii hapa, nyingine hii hapa, nimepita katikati. Tuone huku ndani kukwaje. Mwisho wa hii barabara nishakuwa mlipango la yee. Mwisho huko hakuna pa kupita, nishakuwa mploti ya watu. Chalache buyuai mam. Asikie niambia we unakuja huku kwa na ingia ingia maploti za watu unatoa siri zao za ndani. Ikuje kwa fujo. Ikije kwa polisi vya kufungana. Sasa nifungie huku sai na ingale mapema. Hii ni barabara ya kuingia, hii ni njia ya kuingia basement. Afu nimekuja kulearn kama nyumba zote za huku majuu ziko na mabasement. Unaona? Ziko na Saint Denis. Hii barabara inaitwa Saint Denis. Kale ka signpost ka green pale juu ka vert. Sasa ala vitu kwanza nijiwaze, niende hivi huku ama niende huku. Juu hapa sasa ndio kwenye wanasiasa mtu alipotelea, batoto wanitafute wanikose, bibi anikose, lakini najua jina ya hoteli ni Travelodge. Ndaanza uliza, est-ce que je peux aller à l'hôtel, est-ce que vous pouvez m'adresser là où se trouve, kwa fanya practice in case nikipotea, baenda uliza, est-ce que vous pouvez m'adresser là où se trouve la direction de l'hôtel Travelodge? Sijui hata barabara iko wapi, mimi najua tu jina ya hotel. Sitapotea. Ale, twende wapi? Huku. Huku wanasa mwisho wa barabara pale. Sijui niko mwisho ile barabara. Huku inaonekana makartier latin. Sasa hakuna barabara ya pembeni pembeni, mimi kupishana pishana magari ndio sipendi. Na nikipita huku naenda pita masnow. Snow zitaniderange, sitaweza kutembea. Mimi napita huku kwanza. Acha tuende hii side. Snow naona wewe niko na yumba yumba. Ni snow inaniderange juu sasa. Na viatu mimi navaa hapa si ni mzigo. I wish ningeweza kukuonyesha hiki kiatu. Ngoja. Tuone. Ulu hapa. Kiatu ulu. Sijui kama unakiona mzuri. Ni bonge la kiatu, mama na kiatu. Yaani tate yake ya viatu. Ndio mimi navaa hapa. Ah, ewa. Acha niende tembelea barabara kule kama watanigonga wanigonge. Wao wataniona, wakitafuta nigonga nawaambia ningali mgeni. Mpaka siku ndaacha kuwa mgeni ndio siku tutazoeana nao huku mwa nchi yao. Kemi nilikuwa nataka, nilikuwa na direction ya kuingia town na mguu. Lakini shamba sasa si town ni mbali. Sasa tutembee tembee kwanza hapa mitaani kwanza. Tuone mitaa yao iko aje. Unaona, lakini ni pa mzuri. Pa mzuri sana huku kabisa. Ewa, tutafanya ma exploit. Ma exploit za mingi sana. Tutaona vitu mingi, tutajifunza mengi, tutaelewa mengi pamoja. Na mie na weye. Mwoko ananitukana kwa naangalia video nasema oh, mbona bembeleza amefika kule ashakuwa sa mshamba, ajui wenyewe kwa na mie na wewe. Na wewe ukifika hapa na wewe utakuwa mshamba. Nakuombea Mungu sana. Madili yako, mipango yako wenyewe uko amo na wewe. Kama uko mipango ya safari, na wewe akulete huku huku. Na ukuwe na wewe na courage ya kufanya video, utuoneshe kisi uko unateseka. Jumi yangu niko nawaonesha aiwani. Haiko rahisi. Kanyumba kamzuri sana unaona. Tunyumba twa bien pako manyumba wa bien. Iko expensive isipokuwa expensive. Ndio zaenda ishi amo mie. Sitaishi manyumba za makarto.
Hizi za hivi hizi. Hizi za mabrike brike hizi. Ndio mimi nataka. Wasinitie nyumba ya karto kwani mimi nakuwa pigeon. Mimi nakuwa pigeon. Sasa sisi zile manyumba za Babembe kama Babembe kule Kentucky. Ndio utaona sasa budada wa Kibembe busha tusumbua ku TikTok manake. Budada wa Kibembe huko kule Kentucky. Buna tu déranger ku TikTok mbwa. Niko natembea zigzag. Mama nyuma yangu shauri yake. Pita bwana. Pita, acha ningoja apite, ache kuniuzi. Pita. Acha kunisumbua kichwa. Unasimama simama nyuma unanishtua bure. Kama uta gonga we gonga, tuelewa mimi weni kwangu. Naishaenda mbali kweli. Darudia ni barabara moja bwana. Sitapotea. Tajikaza nisipotee. Labda nikifika tu pale kwa Katolika naweza jua njia ya kurudia kwa nilitokea. Unaona? Sasa bule budada wa kule Kentucky ule bubembe. Ndio unasikia, oh, bile sijui nini na nini. Mbona tuambie hii kosa ni apartment hii, unaona ni ndefu sana. Hii ni appointment. Saidi Kim Sadiki na alikuwa anasemaga appointment, hajui kusema apartment. Lakini sasa ashajua masiku anaanza sema. Na kweli nikiapita ni mashini mashini. Hakuna vya mzuri. Naona hizi mashini hapa. Iko sasa hii ni ezine ya kutengeneza mamashini. Ama ni mahali wanaziuza kama showroom ya mamashini. Acha niangalie huko mbele kama napata nafasi. Nasikia oh, Bafulero nao sasa. Kwa kule Bulaya. Oh, nilimfuliru sijui nini na nini. Kwa kule Amerika. Ah, kuna. Mimi naona vile Canada ni ya mzuri kushinda Amerika. Ndio maana wangeniambia nibebe Amerika mimi ningekatala. Kudolare napo ewa. Nawatolea kofia kabisa, dolare zenye ziko na valeur. 100 dolare tu ni 100 dolare. Sie 100 dolare yetu lazima tuongeze ongeze yako zingine madolare za mingi. Kama dolare 2 ama 3. Ndio tueneze dola 100. Yaani dola 100 ya US ni dola 100 tu. Ya huku Canada leo lazima tuijazilie jazilie na mavitu zingine. Ndio ikuwe dola 100. Lakini nimekuja kugundua hii town kweli ni kubwa sana. Wamesema iko na population ya 128,000 people, yani saa 28,000 person. Hii inakaa ni railway. Sijui ni railway ya kwenda wapi. Hii ni leo hiyo hapo nilikwambia pale kwa vile vimachuma machuma, vimagari, vimashini. Unaona? Which means watu wangu wa US wao ni mko tu sawa upande wa dolari, lakini upande wa mazingira na favor, ewa tunawashinda. Mavre pale sawa sawa, nawashinda kabisa. Acha niende kote ya huku ndio nilikuwa na filme ingine ng'ambo. Unajua sasa mimi nilikuwa nimefikia mhoteli, sikukuwa najua. Sasa wako wananiambia tu tuko na kutafutia nyumba, tuko na kutafutia nyumba. Once tumepata nyumba tutakuja kukuambia tukupeleke. Sasa mimi sikuwa najua nyumba za modeli gani wako wanatafuta. Sema hapa nataka tudanganya kwa kutafutia nyumba, kitupeleka mu container. Ma container. Ndio nikasema leo nichukue muda wangu polepole nizenguruke, nitafute, niangalie hizo nyumba wako wanatafuta ni nyumba za modeli gani. Tumia hata nibeba beba. Hamta nichukua chukua tu aseju mnileta. Mwanzo ni beba manyumba za mnajisikia kunibeba ama hapana, hapana. Na mimi najua ya manyumba. Nilikuwa naishi Nairobi. Nilikuwa naishi mnyumba kameme. Sasa ukishaniambia tu unaleta mnyumba Habitation Saint Philippe hii hapa. Ni kama ni apartment inaitwa Habitation Saint Philippe 2020. Hiyo ni namba ya nyumba. Ni nyumba namba ya hii apartment. Na ni nzuri. Ni nzuri. Inakaa mpya mpya. Nyumba za Canada za mingi zinakaa za mpya kwa mpaka nakaa mahali pa kukaa. Nasikia hizi mambanga mbanga kama nyo mambanga mbanga. Na medulla oblongata.
Hizi mashavu ndio zinaitwaje tena? Hii mifupa ya meno huku inauma juu ya baridi mbaya. Hiyo yote kusema sema hivi ni kujikaza, ni kujikaza juu nione gisi vitakuwa, nione kama meno haita banana mkinywa juu. Omwe niseme seme juu nikikaa sana nifunge mdomo hapa itakuwa shida. Leo nimesema sasa bwana, hamtanitafutia nyumba. Oh, nous cherchons votre appartement. Mimi niko upande wa Wafaransa, ndio wananiambia tu. Nous cherchons votre appartement. Si une fois on le trouve, on va venir vous prendre ici avec votre famille pour vous déménager et vous installer là-bas. Nikamwambia okay, hiyo ni Kifaransa mnasema kama mko mnanitafutia nyumba na mkishaipata mtakuja kunichukua na familia yangu mnibebe. Lakini swali ni mnanibeba wapi? Ni nyumba gani? Juu hawanihusishi, tu nitafute nao. Ndio nikasema acha mapema niwawai niingie mkartie nijiangalilie mi peki. Sasa niwe mya mubaya nianze bambililia mie niliona manyumba za mzuri. Sema sasa nako niko nazitafutia kusipajui hata adresse, sijui jina, wakiniuliza uliziona wapi, sijui ndawaambia nini, naona. Lakini za mzuri tu. Na ni kibulaya yake ya mingi. Mpaka watu wanabeba Ulaya wanakubeba kanyumba kamoya hapa kengine pale, watu utatu. Hii ni junction, kuna hii barabara huku, kuna hii inateremka huku, kea huku nyuma, na kuna hii ingine hapa. Yaani ni kama roundabout barabara hii. Sasa juu tusipotee, sisi ni kwenda tu, tunaendelea tu droit mbele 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 mbele. Na yenyewe huku Trois-Rivières pako watu wa mingi kweli. Kama hizo ni nyumba za watu. Juu Bulaya zingine tunaona wanavaa wenzetu wengine. Mabulaya ziko na manyumba nyumba za mingi mingi hivi. Na hii Bulaya yetu yowe iko na manyumba kabisa mpaka inaweza tia. Unaweza sema hata mbona kwa sasa walituletea tena Nairobi. Tukafikiri tutaenda ile Bulaya ya moja. Lakini hapa manyumba zinakamatana. Kenye sasa sijui kama wako na tabia za kusalimiana, kama wasalimianagi. Ndio mimi sijui sasa. Sijui mimi niko motel mbona niko nasalimiana pole pole. Tana mtu bonjour bonjour, ah, comment ça va, ça va bien? Eh, pas de quoi et tout comme ça. Lakini sasa huku quartier hazina mu watu. Kama wote wanaenda kusoko nani kukazi, manake kosa. Wote wako kukazi, wengine wameenda kwa watoto wameenda kusoma. Manki. Ningejua nikuje jana dimanche, leo ni Monday. Ningekuja jana Sunday ndio nione kama wanashindaga mtaani. Nitakuja tu basi Sunday zishaisha, Sunday next week si iko tarehe 16. Nitakuja tena nione kama watu wanakuaga kweli ama hawakuaga. Yaani mtaa ni mkubwa sana, alafu umegawanyika vizuri sana. No, tuma estate tuma block block. Unaona tena kuna hii side hapa pazuri sana. Aha, kuna hii side pia huku napo ni pazuri sana. Unaona? Yaani panapendeza pendeza kabisa vizuri sana. Alafu kuna hii upande pia huku vizuri sana. Kuna yaani tuma square square hapa tu sasa ndio Saint Denis. Hii barabara sitoki hapo. Hapa tu shetani akinidanganya tu anihubirie nisikie mahubiri yake, nitoke mwa hii barabara niingie mwingine, napotea. Na kule kwa Katolika sitapajua tena, na kwenye nilitokea sitajua. Maana yake mimi nimebana mwa hii barabara moja ya Saint Denis, lakini hizi barabara ziko za mingi. Yaani hii town I wish ningekuwa na drone ungeona ni square, ni tukarokaro tukarokaro tukarokaro. Sasa mimi nimebana tu mwa hii barabara hapa ya Saint Denis. Oh, hii ni Chrysler. Gari ya maana sana. Hii ndio gari ilibebaga harusi yangu Nairobi, Chrysler. Nilipewa na Mary Magi. Mary Magi sasa hii naye yuko US. Ile gari inapita pale. Unaona? Sasa nimebana tu hapa Saint Denis. Hii town ama hii estate huku mtaa kwenye niko natembea, Unakaa kabisa ni ma square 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 square. Unaona? Naona mtu mwingine akutembea na miguu kule mbele. Ako tu saa mia. Hata bibi yangu atashtuka sasa, anasema ulifika huko kote. Anambia mie mwana. Mie tu. Ni mie kupiga rai kama naogopa kutembea. Nishabana katikati hapa manake ya hii Saint Denis. Na Saint Denis kwa Kifaransa, Saint Denis ni Kiingereza bwana, Saint Denis. Unaona? Ni mtaa mrefu kabisa, mtaa kabisa wa kutosha sana. Huku ni ndani ya mitaa ya watu wanaishi. Sasa tukishamalizana na hii, tuingie sasa town. Tutafute sasa town, tuangalie maofisi, zile ma attractive places. Niwapeleke kwa ile kuna river moja kubwa hapa sana Fleuve. Tutafute Saint-Quentin, niwapeleke estate nyingine. Hii ni kama tu ni estate za kawaida hizi tu. Kama tuseme labda Maumoja, Marambe, ma Greenspan, ma Donholm, huku kweni kwa natembelea. Naongea na watu wa Nairobi. Wewe kama hujaishi na hujawahi Nairobi, hivi niko nasema vikuhusu, achana navyo. Angalia tu video. Unaona hizi mtaa hizi. Ni pa mzuri sana afu ni pakubwa kabisa mpaka nasikia tu sasa tu niendelee kufilme. Unaona? Lakini kuna ingine mtaa pale inaitwa Laval. Ni jirani tu ya hapa Trois Rivières. Hiyo Laval kosa ndio kwa master sasa, ndio runda sasa ya huku Trois Rivières. Pako manyumba ni makanisa, nyumba iko sa kanisa. Nyumba zile manyumba ziko na ma bedroom kuanzia 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 mpaka 15. Nishafanya ma research. Sasa huko njoo niko napanga niende. Lakini huko nadhani nini kwa nikuonyesha kwa na simu ya mzuri. Sio kwa wanasema vitu ni madeni tu kuchukua. Nikipata kwenda kamata deni na mimi nakamata simu ya bei ya deni Samsung S24 Ultra ama nichukue ki iPhone 16. Lakini nachukua Samsung juu ya kuzoom. Niwe na zoom kwa mbali na kuletea vitu vyote unaviona. Unaona? So njoo vile watu wangu. Kwa hivyo tutaenda huko kote. Leo nisema tu nikuje niwaonyeshe onyeshe hizi town za huku. Niwaonyeshe mitaa gisi iko huku. Hii video imefika 30 minutes. Tuikatie kwanza hapa for today. Then lakini mtaa haijaisha. Kila mahali nilikuwa nafika hapa, maana kila ma junction, ma junction, ma junction. Acha nizunguruke vile niteremke kule chini. Nione kama natokea kule. Naona kuna main road huko. Ile kule. Nione itanitoea wapi. Lakini njoo vile. Hii yote ni Trois Rivières. Sijui hii quartier inaishi inaitwa aje, lakini huko address ni hizi mabarabara kama hii ndio hii inaendelea mpaka huko. Unaona? Hii Saint Denis hii hapa huku ndio nimetokea huku. Nayo inakuja hivi inazunguka inaenda mpaka kule chini. Huko mwisho kabisa. Nikwambia sitaweza kuzoom kwa sababu bilole yangu nimevifunga. Ehe. Makamasi moto moto ndio kutoka kwa mapua tu hapa juu sasa ya baridi na moshi katika mdomoni. Nasema acha niteremke huku chini. Huku nishaanza jikoroga. Ndapotea John, utapotea mwingine mwa Canada John. John utapotea. Rudia sasa utapotea huko, kwa hiyo unaanza ndani mbali John. Sisikii. Niko najiambia najishauri, lakini sasa buroho wa kuona manyumba haya tushazoea makartie za kule kwetu. Sasa makartie za Ulaya zinanitia buroho, unaona. Yes, ni manyumba hata au tu ni kama tu nyumba nilitushatuona video moja hivi ya YouTube ile siku Alexandra Tiengo Lumbaye alikufa. Si ni huku Trois Rivières ndio alikuwa alikufiaga. Nilionaga hivi nikiwa Nairobi ku YouTube, nikiwa nafanya nifanyaga hiyo news actually. Kaiwekaga ya YouTube, nikaweka pia TikTok. Sasa leo hii niko ndani ya ile quartier Trois Rivières. Hiyo vile yenye Diego alikuwa anaishi ndani. Nilikuwa najishauri nione Hapa tuko naongea na wewe, sura yangu imeshaganda. Ni mgando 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 mgando. Pièce d'auto. Ya magari bwana, nishaonyesha ma pièce d'auto sana. Chana ma pièce d'auto, tunaonyesha ma pièce d'auto mpaka siku. Acha nifike mwisho wa hii main road. Nione kwa inaelekea. Niifate we. Nione Katolika. Kikataa kunitoa kule Katolika maana yake nishapotea. Hapo sasa ni kuanza ikala tu katikati ya barabara na kuanza omba msaada. Nirudishe kwa nilitoka. Hapana. Yes. Travel Lodge, Travel Lodge. Huku hii barabara nilikuja nayo hata sijui ni gani, lakini masikio sina babuka hapa inawaka moto. Acha nivae kofia ingine kwanza. Acha niongeze kofia ingine mkichwa. Oh, simu inataa zima. Simu inasema inataa zima. Kabla simu izime, basi hii ndio main road. Mahali ambapo nimeanzia. Guys, asante sana kwa kutazama video hii. Acha nadhani nimewatembeza, umeonaona mtaa kidogo vile huko. So actually ilizima ikasave hiyo video ikaanza tena kushoot. Kwa hivyo hii ni outro. Niko tu bado huku nikitembea. Kwa hivyo guys, stay tuned, endelea kufuatilia Leza TV, subscribe hapa, niambie kupitia comment section ungetaka tufanye nini, idea yako. Nazingatia maoni ya kila mtu sana hapa ndani ya nitaendelea kuwafurahisha na kuwaonyesha. Ushamba wangu hautaisha mpaka pale ambapo nitaelewa mahali kwenye niko. Stay tuned. I love you so much. Peace.